Na mwisho utakuja. Hatua ya mwisho ya nyayo safari. Wakati Yesu anakuja ndio mwisho wa Injili. Ndugu zetu walitoa maisha yao. Praise team, karibuni. Wale wanaosema Yesu nisaidie utume unaoshinda, ushinda dhambi. Usiangalie kwa namna yote ile, toa tu maisha yako, unashinda dhambi. Unakuwa amani kama shwari. Kabla hatujaimba tena ubeti unaofuata, uko wito mbele yetu. Dhambi zangu zote wala sio nusu, wekwa msalabani, wala sichukui laana yake, salama rohoni mwangu. Ikiwa yuko kijana yeyote ambaye amepambana sana maishani mwake, lakini anahitaji ushindi, anahitaji kabisa ushindi, na yuko hapa, anahitaji ushindi, anahitaji ushindi. Kuna pambano analopitia kabisa, Anajua kabisa moyoni mwake kabisa ni pambano, lakini anahitaji ushindi. Bila kujali umevaa sare gani, lakini unajali msalabani dhambi zote wala sio nusu, na unahitaji upate ushindi. Ushindi tu kabisa, na Yesu aweze kutusaidia. Umepambana hivyo maishani mwako na unahitaji ushindi. Umekuwa unainuka unarudi kule, unainuka unarudi kule. Utakapoimba wimbo huu, wewe tembea tu uje hapa mbele, hapa tu mbele, na unakuja kwa Mwokozi wako tu. Ni aina gani unaifahamu wewe mwenyewe, ila unataka ushindi wa hicho unachotaka kumfuata Yesu mchana wa leo. Praise team, karibu.
Muumbaji na Baba wa mbinguni, tunakutukuza na kukushukuru na kukuhimidi. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi na uweza na utukufu. Tunaliita jina lako wakati huu wa mchana. Kwa hakika tumesikia sauti yako ikizungumza. Tupatie ujasiri, tupatie nguvu, tupatie uwezo katika uweza wako. Ruhusu neno lako lifanye kazi katika mioyo yetu. Hawa ni vijana wa kiume na wa kike na wazazi waliopo hapa, ambao ni silaha ni vyombo katika mikono yako. Hawa umewachukua na kuwaweka kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kuokoa wale ambao hawajaona imani wala kuona nuru. Na kama ni hivyo, na kwa kuwa ndivyo ilivyo, Baba, tutengeneze kuwa vyombo katika mikono yako, vyombo vilivyo salama. Tuko salama katika mikono yako kwa sababu nguvu yako iko pamoja nasi. Neno lako limezungumza mchana wa leo, nasi tunakubali kwamba hiyo ndivyo ilivyo kweli. Asante kwa sababu ya rehema zako nyingi. Kuna watoto wana na binti zako wamesogea mbele. Neno lilipokuwa likizungumzwa nao wakizungumza nawe, na ukawakumbusha mahali pa kufanya. Kwa hiyo Baada ya hapa, wapatie nguvu ya kusogea katika mikono yako, waguswe na viganja vya mikono yako, wapatie uwezo, wapatie nguvu. Yesu, walinde. Neno lako linapokuwa limezungumzwa likipita, tafadhali wasisahau. Tuongoze wote tusisahau neno lako katika maisha yetu. Neno lako ndiyo tiba katika akili, maarifa na ujuzi na ufahamu na uwezo. Tupatie hivyo vitu katika nguvu ya uwezo tokao juu mbinguni. Bariki mtumishi wako aliyezungumza, bariki sote tuliosikia. Tupatie nguvu, tupatie maarifa, tupatie akili, tupatie ujuzi, tupatie ufahamu, tupatie uelewa. Haya ni machache kati ya vifaa ulivyoweka katika miili ili kuvitumia kukufahamu. Na sasa baada ya mikutano hii na kambi hili, tutakwenda kuanza maisha katika dunia iliyotuzunguka. Yesu, tupatie chanjo itakayotoka hapa, tutembee hata katika mafuriko ya changamoto za ulimwengu, tukiwa tunatembea pamoja nawe. Utuongoze, utuelekeze, ili tuishi na kutenda kwa kadri ya mapenzi yako. Sisi ni watoto wako na umetutengeneza rasmi huru kwa ajili ya kukuabudu. Tuongoze Baba katika changamoto zilizojaa, ili bado tubaki wale ambao tulituumba kwa watoto wako, waliojitoa kwa kusogea mbele kwa miguu yao, waliojitoa katika mioyo yao. Baba, sote utujumulishe kuwa kitu kimoja. Tunaomba na kukusihi utuongoze siku zote kama kondoo wako katika shamba lako, lakini tupatie nguvu ya kushinda dhambi. Katika jina la Kristo, amen.